We are all Kikuyus. Mimi nimechagua jina James Dirango. Je, wewe? Karibuni hapa Mtaani TV mazee. Kama ni mashori, chagueni washroom zenu jo. We are all Kikuyus. Iko nini? Unajua nimekuwa naona hii kadi ya tribalism. Hii imebaki ndio kama the last resort enye wase wako kwa gava wanaweza tumia ku divide and rule. Lakini sasa Gen Z tumesema Z, hapana kudividiwa. Naona msee kama Osoro, MP mzima, ameingia pale kwa X anasema ati kwanza alidelete ati now we know which tribe has been hiding against Gen Z. Ma-Gen Z wakamwambia sasa sisi wote ni Wasapere. Lakini hapa hivi kwa ma-Gen Z, Kalonzo na Gachagua ni mwana wakijaribio mchezo ya kujipatia jina za Wasapere. Ati Kalonzo anakuja, my name is Stephen Kariuki Kalonzo. Ma-Gen Z wanamwambia mzee Z, hizi ni game za ma-Gen Z peke yake. Lakini sasa mazee, mahali penye ngori iko ni na mimi sielewi kabisa hawa watu wenye wanakubali kudividiwa na tribalism, sielewi. Kwani nyinyi mnakuanga vipofu wa marada? Hebu angalia kama gazeti ya leo mazee. Ukiangalia Standard gazo ya leo, kumekuwa tu kumejaa majina ya watu wenye wameshutiwa. Wale watu wengi wenye wameshutiwa hapo hivyo imekuwa ni Wasapere from kitu wenye majina zinasema sasa. Lakini sasa ile vizuri tu ukiangalia hapa hivi kuna bazenga anaitwa ni Eric Muvazi, hata kuna Paul Makori. Hawa si Wasapere na wanashutiwa. Huko pande ya Kitengela kuna bazenga anaitwa Kimutai. Kimutai kijana mdogo wa miaka 21 alipiga magoti akainua mikono na bado makarao wa Murkomen wakamshoot. Unacheki? So ile story iko hapa hivi mazee, mnafaa mjue tribalism ni upuzi. Hebu angalia last week but one tulikuwa na maandamano ya Albert Ojwang. Kwa maandamano ya Albert Ojwang Omondi wakapita na Kariuki. Kwa maandamano sasa ya 25th wakapita na watu wengi. Ukiangalia mpaka majina za kina last year, kuna Eric Shieni, akina Mutisia, kuna David Chege. Unacheki bana, tribalism ni upuzi ingine mingi because hao wakiua hawatambui mtu ni wa tribe gani. Unasikia Kimutai amepitwa na yeye, Ojwang amepitwa na yeye, Kariuki amepitwa na yeye. Mpaka niliona hii story, siko sure ni ya pande gani, but I think ni hapa tu Kanairo. Kuna Muislamu Msomali mwenye ndiye amefanya tu nika harusi alafu akashutiwa, na story ni ati yeye hata hakuwa kwa maandamano. Unacheki? So kama gun ikipointiwa kwako haijui tribe ati iseme mimi ni Msapere stashoot hii gun, iseme huyu ni Msapere stamshoot. Kama inaweza kushoot basi history ya tribalism na hivyo hivyo tu mazee. IEBC Sunday watupange, kwani tunachukua kura lini? Niliona wanafaa kutengeneza uchaguzi center after vile walipiga Bomas Bay. Lakini Kenya ni kungori jo, but kitu tunasema ni say no to tribalism, we are all Kikuyus. Kuna hii ingine wanajaribu kuzungusha hapa hivi wasee wa gava, we are all Kenyans, but sasa hii ni umbrella ya kujaribu kufunika hivi we are all Kikuyus. We are all Kikuyus.